Ninatembea kidogo kidogo nikinyata nyata. Mzigo unaanza tukimwona mchizi fulani hivi akiwa amemshika kondoo wake wakiwa anatembea kuelekea mahali fulani, yani kama vile mtoto wake tu. Kisha baada ya kuwa mbali kidogo na nyumbani, akamshikia bomba kondoo wake aisee du. Sasa mke wa jamaa akawa anashangaa, mume wake atakuwa ameelekea wapi? Lakini ghafla akasikia mke ikabidi akimbie kuelekea huko huko. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi tu na mambo yote yalikuwa hivi. Maria na Ingvar bana ni wanandoa ambao wanajishughulisha na ufugaji wa kondoo na pia wanaishi mbali kidogo na watu wengine. Yaani wao maisha yao ni kijijini tu na huwa wanachapa kazi kweli kweli, yani kuhakikisha kwamba kondoo wao wanakuwa kwenye mazingira mazuri. Lakini pia walikuwa wakisaidiwa na mbwa wao fulani hivi ambao walikuwa wakimpenda sana. Yaani kondoo wao walikuwa wakizaliana sio poa, jambo ambalo liliongeza idadi kubwa sana ya kondoo kuliko hata miaka iliyopita. Japokuwa kulikuwa na hali ya hewa ngumu sana, lakini kondoo walikuwa wakisurvive hivyo hivyo. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo, huwezi amini bwana, hawa wanandoa walikuwa na huzuni kubwa sana mioyoni mwao. Na yote ni kutokana na kwamba walikuwa na tatizo la kupata mtoto. Na hata ukiangalia tu nyuso zao utagundua kabisa kwamba hawana furaha, na ni mara chache sana kuwakuta hawa wakiwa na furahi. Kazi kwao ilikuwa ndo kipaumbele, lakini sasa kulikuwa na siri moja ya ajabu sana ambayo ilikuwa imeizunguka hii familia na hawa kondoo wao. Utakuja kuielewa tu hapo mbeleni, wewe zidi kufuatilia. Sasa bwana, siku moja majira ya usiku kulikuwa na kitu cha ajabu sana ambacho kilikuwa kimekuja kuwatembelea hawa kondoo, na kulikuwa kunasikika sauti ya ajabu sana, kitu ambacho kilipelekea hata hawa kondoo wenyewe waanze kuogopa. Wakati tunaendelea kutazama hii recap, usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps, okay? Acha tuendelee sasa. Sasa siku hiyo mchana waliwawekea alama kwenye masikio hawa kondoo wadogo, kisha baada ya hapo wakawa wamechili zao na kunywa kahawa. Huwezi amini bwana, baada ya muda mbwa hao akaanza kubweka sio poa, yani mpaka wao wakaanza kuwa na wasiwasi. Ikabidi waangalie kulikuwa na nini. Kumbe sasa kondoo mmoja alikuwa akipata shida kichizi kujifungua, maana mtoto alikuwa amekwama. Sasa kwenye kumsaidia saidia, mtoto aliyekuja kuzaliwa na huyo kondoo, so poa. Ilikuwa ni mix bias, huwezi amini. Maana alikuwa na mwili wa binadamu lakini kichwa chake kilikuwa ni cha kondoo. Baada ya kuona hivyo kila mtu kimya, yani akawa amebaki wakishangaa tu huku wakiwa wanatazamana. Yaani kama huyu mwanadada angekuwa na wivu angesema huenda mume wake kuna kitu amefanya kwa huyu kondoo. Maana inawezekanaje kondoo kuzaa kiumbe ambacho kina mwili wa binadamu ila kichwa ndo cha kondoo? Sasa kuanzia siku hiyo bwana, maisha yao yakaanza kubadilika. Yaani wakaamua kumlea huyu kiumbe bila wasiwasi wowote, na pia walikuwa wakimpenda kama vile mtoto wao wa kumzaa. Sasa mwamba, huwezi amini, aliweza kumwandalia kitanda mtoto wao. Yaani hii ndio ile unaambiwa kwamba Mungu atakuketisha na wakuu, kutoka zizini mpaka kulazwa kwenye kitanda. Noma sana. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akaanza kuiona furaha kwa Maria. Ingawa hawakupata mtoto ambao walikuwa wakimtamani siku zote, na wao wakawa wanasema kwamba huenda Mungu ndo amewapa mtoto huyo. Na mwamba alikuwa akishangaa sana kwa namna mke wake alivyobadilika ghafla na kuwa na furaha. Maria alikuja kugundua kwamba yule kondoo mwenye mtoto wake alikuwa akizunguka zunguka karibia na nyumba. Alikuwa akipiga kelele, yani kwa ishara kwamba alikuwa akimuita mtoto wake ili akamnyonyeshe. Huwezi amini bwana, alikuwa yupo hayo maeneo mpaka usiku. Lakini ndio hivyo tena, Maria alikuwa ameshajimilikisha mtoto, na pia bidada alikuwa akimpuuza tu na kufunga dirisha. Upendo wao kwa mtoto huyo bwana ulikuwa mkubwa sana mpaka wakampatia jina la Ada. Sasa siku chache baadaye walipokuwa wanarudi kutoka kazini wakiwa na trekta lao, Maria akaja kugundua kwamba Ada ametoka ndani ya nyumba, yani hayupo. Hey, mwamba na Maria bwana wakapatwa na hofu sio poa, wakidhani kwamba wameshampoteza mtoto wao. Sasa walipofika karibu na ziwa, wakawa wanasikia ile sauti ya mama kondoo akiwa anamuita mtoto wake. Ikabidi wakimbie kule kule ambako sauti ilikuwa inatokea, kisha akamkuta Ada akiwa mtupu kabisa. Basi bwana ikabidi ambebe pale. Sasa yule kondoo mama yake alikuwa ndo amemrarua nguo ili afanane na yeye, na alikuwa akitaka kujaribu kumrudisha zizini. Basi bwana Maria na mume wake akamchukua yule kondoo akawa anaondoka naye, lakini sasa huyo mama mtu kondoo akawa anaendelea kuwafuata tu, maana si damu yake. Sasa wakati huo Maria alikuwa amekasirika sio poa, ndio maana hapa akawa anamfokea sana. Sasa wiki kadhaa zikapita na kondoo mtu Ada akawa amekuwa kuwa, jambo ambalo lilimfanya Maria awe na furaha sio poa, na muda wake mwingi alikuwa akifurahia na binti yake bwana huyo kondoo. Sasa siku moja kulikuwa na gari moja hivi lilisimama pembeni mwa barabara, na baadhi ya watu wakamtoa mwanaume mmoja hivi kwenye buti la gari, kisha wakamtupilia pembeni barabarani huko kwenye bonde, kisha wakaondoka zao. Mwamba akawa anatembea tu bila mwelekeo wowote. Tutakuja kujua vizuri kuhusu kisa cha huyu jamaa hapa. Lakini upande wa pili napo mvua ilikuwa ikipiga sio poa, na mama kondoo alikuwa akiendelea kusumbua kwamba anamtaka mtoto wake. Maria alishangaa sana, maana hata hiyo mvua ilivyokuwa inachapa, huyo kondoo mama mtu alikuwa hajali nini wala nini, yeye alikuwa akipiga kelele tu. Basi bwana Maria akaamua kufanya maamuzi magumu, huwezi amini, akachukua bunduki yake pale. Maria alimchukua ile kondoo mama mtu akamvuta akamvuta, akafika sehemu akamweka. Maskini ya Mungu, kondoo wa watu anatia huruma sio poa. Maria akatoa bunduki na Kumchapa risasi. Kisha baada hapo akamchukua na kwenda kumfukia bwana. Du, haha, so poa. Basi bwana, muda mwingine ukapita na yule mwanaume aliyekuwa ametupwa barabarani akafika kwenye shamba la kina Maria, kisha akalala kwenye banda la wanyama bwana. Huyu mchizi bwana ni kakake na Ingvar, yani mume wake na Maria. Sasa alipoamka muda ulikuwa umeshakwenda sana na ilikuwa ni wakati wa chakula cha mchana sasa. Basi bwana, yani kwa mshangao Ada ambaye ni kondoo mtu aliweza kutokea na kukaa mezani. He, mwamba akawa anashangaa sio poa. Maria akamwambia kwamba huyu kondoo anaitwa Ada na ni mwanae. Yaani mwamba hapa haamini kabisa kwa anachokiona. Sasa siku moja bwana mchizi akawa anamsaidia Ingvar kupaka rangi. Baada hapo akasema ngoja nianze sasa kufanya uchunguzi wangu. Huwezi amini bwana, si akamkuta Maria yupo na Ado bafuni wanaoga. Hehehe. Mwamba alibaki akishangaa tu maana haelewi anachokiona. Na kinachomfanya huyu jamaa azidi kuchanganyikiwa na kutokuelewa haya mambo ni vile tu namna Maria alivyokuwa na furaha bwana. Kwa sababu kipindi cha nyuma alivyokuwa anakuja hapa nyumbani alikuwa akimkuta Maria akiwa na stress isiyo poa, lakini sasa yupo na furaha, anaenjoy kichizi na huyu kondoo kana kwamba ni binadamu, yani mtoto wa kumzaa. Mchizi akawa anaona kwamba huu ni upuuzi. Sasa Ingvar bwana, baada ya kuona kaka yake anachunguza sana maisha yake, ikabidi amchane ukweli na kumwambia kwamba nayafurahia haya maisha yangu, kwa hiyo embo acha umbea. Sasa usiku ulipofika, Maria alimpeleka Ada kulala na kitoto kenyewe kikatoa mlio kama vile kumwambia okay, usiku mwema. Sasa Ingvar akamwambia kaka yake kwamba anaweza kukaa hapa nyumbani kwa muda wote ule ambao atataka yeye, kwa sababu ameshamkaribisha. Kisha alimkanya na kumwambia kwamba asije akajaribu hata siku moja kufuatilia maisha yake, kwa sababu kwa sasa wanaishi na furaha kuliko kipindi cha nyuma. Sasa issue ni deep, huwezi amini bwana, huyu kaka mtu ambaye ndo mgeni hapa nyumbani ana hisia za kimapenzi kwa Maria bwana, yani anamtaka shemeji yake. Hehehe. So hapa shemeji alikuwa anamwambia Maria kwamba hapendi kichizi anavyomuona akikaakaa na ako kakondoo, mara wameoga wote nini, yani hapendi. Eti shemeji mtu ameshaanza kuwa na wivu. Sasa ilipofika jioni, mwamba akasema haka wanakadekeza sana, haka ni kakondoo tu. Huwezi amini bwana, mchizi akachukua majani na kuanza kukalisha. Ingvar alikuja resi akamzingua kichizi kaka yake. Sasa sijui aka kakondoo kamezoeshwa kula pizza na baga, maana hata majani eti hatakiwi kula. Basi bwana, Ingvar akambeba pale na kusepa naye. Sasa kutokana na kaka mtu anamchukia kichizi Ada, majira ya usiku, huwezi amini bwana, alichukua bunduki kisha akakashika mkono kikondoo cha watu na kwenda nacho sehemu ya milimani milimani huko, yani kama vile Abraham alivyoambiwa na Mungu kwamba atoe sadaka mtoto wake, na huyu mwamba anataka akamtoe sadaka huyu kondoo wa watu. Du, yani hapa mwamba ameona okay, ili mambo yasiwe mengi ni bora akamchape risasi tu. Sasa baada ya kufika sehemu ambapo yeye mwenyewe ameshapanga kwamba ataenda kumuulia, akashika ile bunduki na kuanza kumlenga. Embu ona Ada wa watu maskini ya Mungu anavyotia huruma. Jamaa akamweka kwenye tageti, ila huwezi amini bwana, mwamba alishindwa kumuua, so alirudi naye mpaka home na Maria akawakuta akiwa amelala pamoja. Sasa Maria na mumewe bwana wakaanza kuhisi kabisa kwamba mchizi ameshaanza kumpenda Ada, na siku iliyofuata mjomba mtu alitoka na Ada wakaenda kuvua samaki, yani of course walienjoy sio poa, ila sasa walipofika njiani trekta lao likaharibika, so alilazimika kushuka na kuliacha, kisha akatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Na Maria alifurahi sana baada ya kumwona Ada akiwa amerudi salama. Sasa hivi familia inaonekana kama vile ina furaha sio poa, ila kitakachokuja kutokea hapo mbeleni, laiti wangejua wala asingekuwa na furaha kiasi hiki. Hapa alikuwa akicheki games, mara wanacheza mziki. Sasa leo Ada alipofika nje, huwezi amini bwana, alikutana na kiumbe cha ajabu sana. Yaani mpaka mbwa hao akajisalimisha mwenyewe, na Ada pia alikimbia ndani mbio. Sasa wakati akiwa amelala na baba yake ambaye wakati huu anaonekana kuwa yuko tungi sana, kaka mtu akatumia hii chance sasa kutaka kubinjuka na shemeji yake. Maria akawa anagoma, ila sasa shemeji mtu akasema kwamba usiponipa tunda basi nitamwambia Ada kwamba wewe ndo ambaye umemuua mama yake. Hehe, Maria akaona ya nini kununiwa, ikabidi ajilainishe pale. Lakini kumbe Maria bwana alikuwa anamtega tu shemeji yake. Akamsogeza kwenye mlango kisha akamsukumia ndani ya chumba, na baada hapo akafunga mlango kwa nje. Kisha baada hapo Maria alitulia zake kwenye piano na kuanza kupiga nyimbo, utasikia shemeji oh, shemeji ya e bwana, ndugu yetu si anakupenda, shemeji oh, shemeji ya. Basi bwana, palivyokucha akamwamsha shemeji yake pale na kumpatia nauli ili asepe. Yaani jamaa hana hata aibu, alikuwa anataka kula kweli bwana. Da, Maria alimsindikiza mpaka barabarani. Jamaa tena ndo hivyo akawa anaondoka kinyonge sana. Sasa Ingvar alivyoamka akashtuka kwamba kaka yake ameshasepa. So akamchukua mwanae Ada pale na kwenda kutengeneza lile trekta ambalo aliliacha njiani kule. Sasa nyumbani napo kondoo akawa ameshaanza kubadilika roho bwana, si unaona mwenyewe hapo. Na Maria aliporudi home hakukuta mtu yoyote hapa nyumbani. Lakini wakati akiwa anashangaa shangaa akasikia mlio mkubwa wa risasi. Ehe, akashikwa na wasiwasi bwana. So akakimbia na kuelekea kule kule mlio wa risasi unapotokea. Huwezi amini bwana, Ingvar ambaye ndo mume wake ndo ambaye amepigwa risasi aisee. Du, Kumbe sasa kile kiumbe kilichomuua yule mbwa na kumfanya Ada akimbie ile siku ndio kilichompiga risasi huyu mwamba bwana. Na huyu ndio baba yake halisi sasa Ada. Hehehe, hebu mcheki faza huyo kudadadeki. Yaani alimchapa mchizi risasi mbili za nguvu. Maskini ya Mungu, Ada akawa anamshuhudia baba yake mlezi akifa taratibu. Wakati huo yeye hana la kufanya, so ikabidi amlalie tu pale ili kumwaga. Sasa huyu baba yake mzazi na Ada bwana akamshika mkono mwanae na kuamua kuondoka naye. Sasa hiki kiumbe kikija kumjua aliyemuua demu wake ambaye ndo mama yake Ada, Maria kazi anayo. Basi bwana Maria alikimbia mpaka akafika mahali ambapo mume wake alikuwa amepigwa risasi. Kila akimuita wapi, kila akimuita wapi, anakuja kushangaa du, mume wake saa nyingi sana ameshakata roho. Sasa hapa hapa Maria akawa anahisi kwamba kuna kiumbe ambacho kipo karibu hapa, lakini yeye hakioni. So akawa anashangaa shangaa. Basi bwana, baada ya hapo Maria akaamua kuchukua lile trekta na kurudi nalo nyumbani. Lakini kwa sasa ndo hivyo tena, yuko peke yake home. Sasa sijui itakuwaje, na laiti ule shemeji mtu angejua kwamba kaka yake amefariki, alafu Ada pia amechukuliwa na baba yake, angerudi chapu ili kuendeleza ukoo. Ila kwa kweli hii movie inatuonyesha kwamba wakati mwingine mapenzi yanaweza kumfanya mtu akakubali hata kitu ambacho kwa akili ya kawaida ni ngumu sana kukielewa. So ndo kama vile tena Maria na Ingvar waliweza kupata mtoto kwa namna ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kuamini. Lakini mwisho wake furaha ambayo alikuwa ameitengeneza au ameipata ikageuka kuwa maumivu makali sana. Kwa hiyo acha nikwambie kwamba wewe ambaye unafosi furaha, kuna siku itakutokea puani. Si unamuona Maria na mume wake? Laiti angemwacha huyu kondoo, nadhani kwamba angeuliwa. Si angekuwa anaishi zake bandani huko, hata babake angemfuata angeondoka naye. Okay, anyway, hii ni Mentalix Recaps na ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.